Ishi bila wasi na Red Relax. Jiunge na vifurushi vyetu vya Silver, Gold na Platinum na utapata dakika nyingi za kupiga mitandao yote, SMS na MB pamoja na dakika za kupiga simu nje ya nchi. Kifurushi chako kinapoisha, una uwezo wa kufanya kijinunue au kijirudie chenyewe upya, huku dakika, SMS na MB zako ambazo hazijatumika zikihamishiwa kwenye kifurushi chako kipya. Si hayo tu, ukinunua kifurushi cha Red utaweza kufurahia huduma za app ya sokoni bure, taarifa fupi za M-Pesa bure, kipaumbele ukitembelea duka lolote la Vodacom nchini na ukipiga simu huduma kwa wateja na kuarifiwa ukipiga simu na kuikosa bure. Piga nyuta 149 nyuta 01 alama ya reli, chagua Red sasa, uishi bila wasi.
Mi naitwa Kijo, ni upcoming artist wa mziki wa Bongo Flava. Nimekuja hapa Ayo TV kutambulisha nyimbo yangu mpya inakwenda kwa jina la Mambo Madogo. Mziki nimeanzia Mwanza huko kwa kitambo sana, toka enzi niko shule nasoma, nilianza movement zangu za mziki, lakini nilikuwa bado sijapata gap ambalo limenifanya nifike hapa katika kuja, kwa mfano kuja katika media kutambulisha nyimbo, nilikuwa bado sijapata gap hilo, lakini nimeanzia huko kwa Mwanza. Kilichonihamasisha kuingia kwenye mziki ni kwa sababu mziki ni kipaji changu. Sikutamani kwamba kwa sababu fulani anafanya hivi, fulani anafanya hivi, no. Yaani hichi ni kipaji changu ambacho nimezaliwa nacho official tu. Kwa hiyo mziki yani ilikuwa lazima niwe hivi. I say mimi na kipaji toka kitambo, yani toka niko primary shuleni huko mimi naimba hadi kwenye nini za shule naimba. Kwa hiyo yani ni zamani sana nimeanza kuimba. Siwezi kusema ni lini kwa sababu sikufundishwa mziki. Hamna mtu alionielekeza fanya hivi fanya hivi, lakini mimi ni na adapt, yani naweza nikamsikiliza fulani anafanya hivi nikajua nipiteje, yani nimekuwa hivyo. Ya ni kipaji tu ambacho nimezaliwa nacho. Nafanya mziki wa Bongo Flava ambao una maadhi ya Afropop. Ngoma yangu ya kwanza kuachilia ni hii nyimbo ambayo nimekuja kuitambulisha hapa Ayo TV, ambayo inakwenda kwa jina la Mambo Madogo. Ndo nyimbo yangu ya kwanza kabisa kuiachia kwenye media, lakini sijawahi kuachia nyimbo yoyote hapo nyuma. Mimi kila kitu nakifanya chini ya usimamizi. So usimamizi wangu naona umeona kuna kitu labda umeona, lakini ndo ulionielekeza mimi kuja hapa. Kwa hiyo siwezi kujua kwa nini, kwa sababu nafanya kazi chini ya usimamizi. Nafikiri usimamizi ungekuwepo ungejibu hilo swali. Mimi target yangu katika mziki ni kufika mbali zaidi kimziki na nitimize ndoto zangu. Alafu pia mziki kama nilivyosema awali ni kipaji changu, so pia ni moja katika ndoto zangu. So nafanya mziki kwa ajili ya kutimiza ndoto zangu, malengo yangu na mambo mengine, na nifike mbali zaidi, pia kunisaidia katika maisha yangu, kozi ndo kazi yangu niloichagua. Unajua mimi naamini katika mziki mzuri, naamini katika kipaji. Siku zote wapo watu wanaleta skendo mbalimbali, lakini kama una kipaji skendo zinaishi kwa muda tu, lakini mwenye kipaji anaishi milele. Ndio maana kuna watu mpaka leo toka waanze mziki hawajawahi kushuka na hawana maskendo machafu, hawana nini, lakini wanaishi kwenye mziki kwa sababu ya vipaji vyao. So mi naamini katika kipaji changu na naamini katika kipaji kuliko mambo mengine. Mziki wa Baraka ni mziki mzuri, anafanya mziki mzuri, ana kipaji. Mo Music anafanya mziki mzuri, ana kipaji. Pia ni washikaji zangu sana, nimefanya nao sana mazoezi zamani. Sema kipindi hicho tuko shule, Baraka nimekuja naye mpaka Dar es Salaam kipindi fulani, tunasoaso nini mambo ya hapa na pale. Kwa ni washikaji zangu, najua aso zao, najua harakati zao. Ni washikaji zangu na nawakubali mziki wao. Na wananikubali pia, wananijua, wananifahamu na wananielewa. Yeah, yani kuhusiana na kitu kama hicho, mimi ningeona msanii anapokuwa mkubwa angalie kama, lakini kama ana uwezo na ana nafasi hiyo asaidie wengine, kama ana uwezo na nafasi hiyo, kwa sababu tumeona wasanii siku hizi wanasaidia vijana ambao wenye kipaji, wanawasaidia kutimiza malengo yao. Kwa hiyo so kina Baraka kina nani warudi nyumbani waangalie kuna watu wapo wana vipaji, wana talents, kwa hiyo wawasaidie pia wafike, wasijisahau na wasiridhike sana. Ya project yangu ya kwanza ambayo nimeachilia, nashukuru sana Mwenyezi Mungu kwa sababu yeye ndo muamuzi wa mwisho katika maisha yetu. Na nawashukuru sana wadau wote wa mziki, vyombo vya habari vimenisaidia sana kuiboost nyimbo yangu, watu ma bloggers, na shukrani ziende zaidi Kwa mashabiki zangu, kwa sababu ngoma sasa hivi imeenda japokuwa ni audio, sijatoa video. Na pia ukiangalia kwa sasa hivi watu wengi yani watu wachache sana wenye uwezo wa kufanya audio ikaenda. Game la siku hizi nimekuwa mtu anaachia audio asubuhi, jioni anaachia video. Kwa hiyo ni hatua pia na ni mwanzo mzuri sana kwa audio peke yake kwenda kufika sehemu fulani. Ngoma inafanya vizuri, nimefly na napenda sana kuwashukuru watu wote wanaosupport. Mpango wa video nimesema uko chini ya carpet. Nafikiri mwezi huu ulioanza leo tunaweza tukaiachia siku yoyote, lakini mambo ya album sijajua, ngoja tuendelee, itajulikana huko mbele ya safari. Na producer ninayemwangalia Daydream naona yuko vizuri. Daydream himself yuko vizuri, anafanya kazi nzuri. So ndo nayemwangalia huyo huyo, na kuna vitu vingi ambavyo tumeshavifanya, sema viko chini bado hatuja, hii ndo tumeanza, yani huu ndo mwanzo. Kwa vipo vitu vingi vizuri ambavyo nimevifanya na Daydream ambavyo vitakuja. Mimi nimerekodi bure, nilirekodi bure huko nyuma, lakini sio kwa sababu sijui sikuwa msanii mkubwa, sikuwa nini, lakini nimerekodi bure kwa sababu na kipaji. Unaona? Kwa saa nyingine producer pia anapenda kufanya kitu kilicho bora, kitu kilicho kizuri. Kwa hiyo wasanii wakubwa kama wanarekodi bure, labda pia huenda, si unajua mziki ni biashara, labda ana producer anataka atangaze biashara yake, labda huwezi ukajua wameelewana nini. Yaani hayo ni maelewano ya watu wawili, so huwezi ukayaingilia. Kama nilivyosema awali, nimeanza zamani mziki na nilikuwepo tu mtaani nafanya mziki na kipaji, lakini sikuwa hapa nilipo leo, nilipofika hapa. Kwa hiyo nataka nitoe shukrani zangu kwa dhati katika management yangu Mtupesa Music na wadau wote wanaonisapoti, Brother Masu, Top Manyota, Adam Kabera, Kunta Kinte, Makinga, wote nawashukuru. Hao ndio waliosababisha mpaka leo niwe hapa. Kwa asante sana kwa support yao, na nawashukuru sana mashabiki na wadau wote ambao wanasupport harakati zangu. Nawashukuru sana Ayo TV. Mimi unaweza ukanipata katika mitandao ya kijamii Facebook, Twitter na Instagram. Unaweza ukaingia Instagram kaandika Kijo_King, au Facebook ukaandika Kijo King, Twitter Kijo King, then utanipata. Na nyimbo iko kwenye blog zote Tanzania. Unaweza ukaingia Google ukaandika Kijo, jina la wimbo ambalo ni Mambo Madogo, then utaipata, uta download nyimbo yako, utaenjoy muziki mzuri. Au ukanifollow Instagram kwenye akaunti yangu ya Kijo_King, nyimbo pia nimeweka katika bio yangu, nimeweka link ya nyimbo, unaweza ukabonyeza link ikakupeleka moja kwa moja uka download nyimbo yako ukaenjoy muziki mzuri.
Anapiga pale, anakataa nini pale? Mohamed anaingiza kule karibu.
Acha kuwa na stresi, furahia intaneti bila wasi ukiwa na Red. Ishi bila wasi na Red Relax.
Vodacom, power to you.
Acha kuwa na stresi, furahia kupiga simu bila wasi ukiwa na Red. Ishi bila wasi na Red Relax.
Vodacom, power to you.